Hii maana ya Kiingereza inasema wisdom is the ability to understand situations, anticipate consequences and make sound decisions. Hekima ni uwezo wa kujua hali ilivyo, kuona matokeo kabla hujafika mwisho na kufanya maamuzi mazuri. Hekima ni uwezo wa kuona hali ilivyo. Kama Yusufu kwenye ile tafsiri ya ndoto, aliona ile miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, alafu akafanya maamuzi mazuri ya kuweka akiba chakula wakati wa shibe ili kukabiliana na kipindi cha njaa. Kipindi cha shibe hakikuwa kipindi cha ponda mali kufa kwaje, kilikuwa ni pia cha kuweka akiba kwa ajili ya wakati ule mbaya. Pia karama hii inasaidia kutoa uongozi wa hekima katika hali ngumu. Kwa mfano kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 mpaka 20. Neno linasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana